Mwaka wa 2003 mwezi wa Januari, mwendazake Rais Mwai Kibaki alianzisha mpango wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule ya msingi, mwezi mmoja tu baada yake kuchaguliwa kama rais. Ikiwa ni jaribio la pili baada ya mpango huo kuanguka mwaka wa 1978. Ni mpango ambao ulilenga kuhakikishia kuwa kila mwanafunzi ameweza kujiunga na shule ya msingi, hasa wanaotoka maeneo ya chini. Mwendazake Kimani Maruge akikumbukwa kwa kuwa mwanafunzi mzee wa kwanza kujiunga na shule ya msingi mwaka wa 2004 chini ya mpango huo akiwa na miaka 84. Baada ya kuanzishwa kwa mpango huo, nambari ya wanafunzi waliojiunga na shule ya msingi mwaka wa 2003 ulipanda kwa milioni 1.3. Kufikia mwaka wa 2007, nambari hiyo iliongezeka wanafunzi milioni 8.2 wakijiunga na shule ya msingi. Ni mpango ambao ulimpa umaarufu Kibaki, rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton akizuru Kenya kumpongeza Kibaki kwa mpango huo. Mpango huo aidha uliweka Kenya kati ya nchi ambazo zimeendelea ikifika kwa elimu. Baada ya zoezi hilo kulikumbwa na changamoto za idadi kubwa ya wanafunzi na madarasa machache. Mpango wa hela za ustawi wa maeneo bunge ulianzishwa ambao ulisaidia pakubwa ujenzi wa shule kote nchini, za msingi na pia za upili, kwani idadi ya wanafunzi waliojiunga na shule za upili pia iliongezeka.
Government will provide free secondary education from January 1st, the year 2008.
Pamoja na hayo, mpango huo wa elimu bila malipo ulipelekea kuajiriwa kwa walimu wengi hata zaidi. Mwaka wa 2007 kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huo, Kibaki aliahidi kuanzisha mpango wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule ya upili ikiwa moja ya manifesto yake. Baada ya kuchaguliwa kwake kwa mara ya pili, Kibaki alianzisha mpango huo ambapo serikali iligharamia malipo ya shule kwa wanafunzi wa shule ya upili kwenye shule za umma. Mabadiliko ya sekta ya elimu ni mojawapo ya mambo ambayo mwendazake Rais Kibaki alijivunia alipomaliza muhula wake kama rais. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.